Je, lini kipande cha barabara cha Kisorya hadi Nansio kitaanza kujengwa kwa kiwango cha lami? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Mhandisi Godfrey Kasekenya.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Joseph Michael Mkundi, mbunge wa Ukerewe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inajenga barabara ya Nyamuswa Bunda Kisorya Nansio yenye urefu wa kilomita 121.9 kwa awamu. Ujenzi kwa kiwango cha lami awamu ya kwanza sehemu ya Bulamba Kisorya kilomita 51 umekamilika. Kwa sehemu ya Nyamuswa Bunda Bulamba kilomita 56.4 ujenzi umekamilika na upo kwenye kipindi cha matazamio, huku mkandarasi akimalizia kazi ndogo ndogo zilizobaki. Kwa sehemu iliyobaki ya kutoka Kisorya hadi Nansio ambayo ina urefu wa kilomita 12.8, serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Furaha Matondo, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Ukerewe ni kisiwa na kwenye bajeti ya mwaka huu serikali imetenga fedha ya kujenga barabara hiyo ya kutoka Kisorya kwenda Nansio. Je, ni lini serikali itaanza ujenzi huo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Furaha Matondo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli dhamira ya serikali ni kuijenga barabara yote kwa kiwango cha lami, na Mheshimiwa mbunge atakubaliana nami kwamba tayari tumeshajenga sehemu kubwa ya hiyo barabara. Hela iliyotengwa Mheshimiwa Spika ilikuwa kwa ajili ya kuanza ujenzi kwa daraja ambayo ina kilomita takribani kama kilomita 1, lakini kwa maombi ya wana Ukerewe na Mheshimiwa mbunge wa Ukerewe wameomba badala ya kuanza daraja, kwa kuwa tuna vivuko viwili vikubwa ambavyo vitaendelea kufanya kazi na hasa baada ya kuongeza kivuko kipya, ni bora tukajenga barabara ya lami kuanzia Rugezi hadi Nansio. Na wakati Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi anawasilisha budget, alitoa commitment kwamba tutaanza kujenga mwaka ujao wa fedha barabara hii kwa kiwango cha lami kuanzia Nansio kuja Rugezi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa.